Naitwa Dalmus Sakali, nipate Twitter @Dalmundu, Facebook ukurasa Dalmundu, alafu Instagram Sakali Dalmas likiwa ndilo langu jina hilo. Upande wa ishara basi yupo Mary Sifuna, alafu uelekezi wafanywa na Hiran Mugaisi na Kelvin Kibet. Nikiwa naye aliyekuwa mgombea mwenza wa Michael Osundwa aliyewania kiti cha ugavana katika gatuzi la Kakamega kwa tiketi ya chama cha ANC chake Musalia Mudavadi. Karibu sana Bwana Mheshimiwa Caleb Sunguti katika kipindi hiki, nikitumai majina yako mawili nimeyapata ndivyo.
Kwa majina mimi naitwa Caleb Sunguti, nikitoka upande wa Malava, Kakamega County.
Naam.
Mimi kwanza nataka kushukuru management West TV kwa kunikaribisha hapa, makaribisho kabambe kabisa.
West.
Na leo niko tayari kujaribu kuangalia masuala tofauti tofauti ambayo yaibuka katika sehemu mbalimbali za kisiasa, maendeleo na vile maisha yetu inaendelea huko Kakamega County. Yes.
Naam, karibu sana. Mambo mengi kweli kweli Kakamega tutakuwa tunajadili, lakini tueleze kidogo kuhusiana na Caleb Sunguti, mzaliwa wapi, kasomea wapi, afanya nini, labda kwa ufupi.
Kwa ufupi, Caleb Sunguti ni mtu wa kawaida. Mimi mzaliwa wa Malava katika eneo la Shamberere hapo. Mimi nimesoma area hiyo Shamberere, Shamberere Primary na pia Shamberere Secondary. Nikaweza kufanikiwa kuwa mwanafunzi bora katika district hiyo ya Kakamega ikiitwa Kakamega North. Na nikajiunga na shule ya upili ya Bungoma High School kwa A levels, yani form 5 na 6, na nikaweza kujiunga na chuo kikuu cha Kenyatta. Nimefanya kazi miaka mingi, nikawa mwalimu katika Kitale Academy, nikafanya kazi Kitale Technical, National Polytechnic saizi, nikafanya kazi Kenya College of Accountancy, nimeingia Kenya this Multimedia University, nikaingia Telkom Kenya, nikakuwa manager pale, nikaingia nikitoka 2008 nikakuwa mhadhiri katika chuo cha wafanyikazi wa serikali Kenya School of Government Nairobi Campus, ambapo nimekaa kwa miaka 14 nikifundisha masomo ya fedha na vile tunaweza fanya maendeleo. Pia nimeweza kuparticipate katika electoral process. Nikasimama kiti ya ubunge ya Malava 2017, nikahusika kwa nominations, uteuzi.
Nominations, uteuzi ule, naam.
Mambo ya kuniendea vizuri, lakini ilikuwa somo ili niweze kujua mengi kisiasa. Huwa nasema pengine nilipita, lakini hesabu zangu hazikuingiana na za wale walikuwa wanahesabu. Lakini kuvunjika kwa mwiko sio mwisho wa upishi. Mheshimiwa Musalia Mudavadi akaniteua tena nikawa deputy governor ama running mate wa Michael Osundwa, na kwa hivyo nikawa deputy governor candidate.
Running mate, naam.
Pia tukufanya vyema, tukawa na mshindi ambaye ni Ambetsa Oparanya. Mimi namrecognize kwa sababu yeye huwa anafanya kazi, na kweli mimi kazi yangu huwa namwambia ukweli, penye amefanya vizuri amefanya vyema, penye hajafanya kazi pia huwa namueleza. Kwa hivyo sina uoga wowote. Huyu Profesa Kutima anatoka kwetu, kwa hivyo pia tukikaa naye kwa kikao namueleza ile tunaona haiendelei vizuri. Kwa hivyo nimeona vile yeye anauliza anaweza kuwa nataka kuwa ugavana, mimi nikaona nirudi kwa kiti ambacho roho yangu inapenda na napenda watu wangu wa Malava na penye wako wote wajue Sunguti anawapenda. Na pia nikipata nafasi nitaweza kufanya mambo yenye nafikiria.
Mbona kutangaza azma yako mapema sana? Sijaanza kukusikia leo, lakini huoni kwamba kutangaza azma hiyo mapema kuna kuweka katika labda hatari ya kuweza labda wenyewe wanasema tactics zile na kadhalika, ikaje ikawa kwamba 2022 ifikapo basi either you drained kivyovyote vile katika muktadha wote ule, kiuchumi, kifedha, na kadhalika. Mbona azma hiyo ukaitangaza mapema? Huoni ni mapema sana?
Hiyo swali liko sawa kabisa. Naweza sema safari ya kwenda mbali unaanza mapema. Hata ukiangalia makamu wa rais anasema anataka kuwa rais wa Kenya 2022. Siku hizi watu wako visionary, na unasema your purpose in life, what you want to be when you grow up. Hata mtoto mdogo ukiwa shule unaulizwa unataka nini, mmoja anasema nataka kuwa engineer, ningependa kuwa daktari, ningependa kuwa hiki na naweza penda hiki. Kwa hivyo kusema kwangu ni vision kwamba nitakuwa kwa kinyang'anyiro, na hiyo ni muhimu kwa sababu watu wangu waliuliza pengine kama vile hukufaulu kwa nomination, pengine umeenda kabisa, umerudi kazi zako, pengine tufikirie vile tutaziba lile pengo we utawacha, kwa sababu mimi ni mtu nafanya maendeleo sana huko nyumbani. So nikaona ni vizuri niseme mapema ili nisirudi baadaye wakasema ungetuambia mapema tungejipanga na tungekuweka kwa mind, kwa fikra zetu. Lakini kama wewe umeenda umetusahau, hata hiyo inanisaidia kwa sababu inanipa wakati mzuri kujua ni shida zao ni aina gani, wanahitaji nini, ili niweze kuwa nao karibu karibu. Kwa sababu natumia fedha zangu na pia najua ni itakuwa ngumu kidogo, lakini unajua kuna mambo mengi hapa katikati ya kisiasa wanahitaji direction. Kwa mfano huenda tukawa na referendum. Mimi kama kiongozi wa nyumbani lazima niwe karibu na watu, niwapatie mwelekeo. So hapo lazima nikuwe pale niwaeleze wataenda upande gani. Lakini nikikaa tu watu wataona ni kama sina, na hii kitu ni kama mwito. Siasa ni kama mwito. Siasa sio kitu unaficha. Hata ukificha itaonekana tu.
Umezungumzia swala la kuwa kiongozi visionary ambaye anaona kesho na anapangia kesho leo. Of course that is true. Chama cha siasa umetafakaria tayari chama kipi, mwegemeo upi wa kisiasa ambao utaweza kuegemea elekea mwaka huu 2022, ama hilo ni swala ambalo halitaingia katika muktadha huu?
Hiyo ndio hiyo chama naweza sema sijaamua kabisa, lakini kwa sababu hatujui ni vyama gani na miungano gani zitakuwa 2022.